Ninachoweza kusema ili Sheikh Mziwanda akalale ni kwamba jana nilikuwa mahala nikasema maneno yafuatayo kwamba kitu chochote ili kiwepo kinahitaji mukawimati zake ziwepo, anasir za kuwepo kitu hicho ziwepo, nyenzo za kuwepo kitu hicho ziwepo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad alladhi nazala alayhi ar-Rahmanu 'allama al-Qur'an, khalaqa al-insana 'allamahu al-bayan. Kina mama, kina mama, kina baba na wanafunzi wenzangu mliobaki, atakutajeni Mwenyezi Mungu mbinguni. Nashukuru kwanza kupata bahati ya kusimama tena, ikiwa hii ni mara ya pili, lakini hii mara ya pili pamoja na kuzindua utaratibu wa kusomeshea. Lakini nataka niwaambie, hoja si kuzindua, hoja ni wale ambao wataingia katika kutekeleza hichi kilichozinduliwa. Jambo la kwanza kabisa ni waombee dua kwa Mwenyezi Mungu, wao pamoja na mimi, Mungu awawafikishe wafanye kama vile ilivyokusudiwa, ili vijana tunaowalenga wafaidike. Kufaidika kwao itakuwa ni sababu ya kuhuika dini. Ninachoweza kusema ili Sheikh Mziwanda akalale ni kwamba jana nilikuwa mahala nikasema maneno yafuatayo kwamba kitu chochote ili kiwepo kinahitaji mukawimati zake ziwepo, anasir za kuwepo kitu hicho ziwepo, nyenzo za kuwepo kitu hicho ziwepo. Dini inahitaji iwe hai, basi kuna nyenzo yake ya kuifanya dini iwe hai. Utu wetu unahitaji uwe hai, kuna nyenzo lazima ipatikane, huo utu wetu upate kuwa hai. Ili mradi Mungu ndo kaweka sunna hiyo katika viumbe vyake, ili kitu hichi kiwe hai, kiwepo hichi na hichi na hichi na hichi. Nikatoa mfano nikasema kwamba sisi wanadamu tunao uhai, lakini huo uhai kwetu ili usimame lazima tuwe na vitu viwili ndani ya mili yetu, maji na damu.
Jaalna min almai kulla shay'in hayy, huyo maji na damu, halafu ndo ije roho. Hivi sisi hatukutiwa roho ila baada ya miezi 4, kwa sababu ya kuandaa mazingira ya maji na damu. Yalivyokamilika hayo, sasa ikapuliziwa roho baada ya miezi 4, ndio tukawa hai, tunataharaki katika matumbo ya mama zetu. Kwa hiyo ni muqawimatul haya wake ni huo. Na hii dini, nisende mbali sana, hii dini ili iwe hai na utu wetu ili uwe hai, ni lazima kitu kile ambacho Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alichokisema kiwepo. Mtume amesema ad-dinu husnul khuluq, dini itakuwa hai ikiwa maadili yapo, watu wameadilishwa, wameadilika, wameadabishwa, wametaadab. Ndio maana vile mtume ili awe mtume kaadabishwa, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, na ndio maana akawa mtume hai, mtume mwenyewe, yani ule utume wake una uhai. Ukikutana naye au sisi tuliyemsikia, ukisoma maneno yake unasema kwamba huyu ni kweli alikuwa mtume wa Mungu. Chochote kile ukikisoma cha habari za Bwana Mtume utajua kwamba huyu kweli alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maadili ndiyo pekee yanayohuisha dini, ndiyo mukawimati alhaya lidini. Maadili, tabia njema. Mtu kama atakuwa na tabia njema ataelewa umuhimu wa amani na utulivu. Mtu kama atakuwa na tabia njema atajua huyu hapa mbele yangu huyu mkubwa na mimi mdogo. Kuna watu siku hizi hawajui kama yeye mdogo na aliye mbele yake mkubwa. Kwa kukosa maadili watu wote mbele yake ni sawa sawa. Wakati Mungu hakufanya hivyo. Mungu kawafanya watu wazaliwe siku tofauti ili wapate kuheshimiana. Wajue huyu kaka yangu, huyu baba yangu, huyu mdogo wangu. Kama angalikuwa Mungu anataka basi watu waje tu, tungaliumbwa kopi moja siku moja, tukaishi hivi tunavyoishi, alafu kama kufa tukawa tunauliwa mmoja mmoja, lakini tungaliumbwa siku moja wote tukaja hivi duniani. Lakini tunazaana ili huyu awe mtoto, huyu baba. Mnaonaje katika mabwawa kwa wale viumbe ambao wamezaliwa namna moja, ni ndobe, kambale kidogodogo kina videvu, na liye kubwa vile vile kina videvu, ila kina misharubu. Fedhuli mnaiona ile, mtu akinya kila mmoja anagombea, hata kusema baba kwanza amali hadhi. Kwa hiyo lazima tumepishanishwa ili walipokuja watu mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto mdogo akaanza kuwa na yeye anasema. Mtume alimwambia kabir kabir, azungumze mtu mzima. Pengine yule mtoto alikuwa anaweza akazungumza yakaeleweka vile vile, kwa sababu mtoto kashajua tumekuja kusema nini hapa mbele ya Mtume, ndio maana akakumbuka kusema, lakini adabu hairuhusu. Mtume akasema kabir kabir.
Yani azungumze mtu mzima. Kwa hiyo maadili ndio uhai wa dini na ndio uhai wa utu. Leo tunasikia maneno ya kiajabu ajabu wakati mwingine kutoka hata kwa watu ambao wana tunaweza kuita ni talabatul ilmi, na wao ni katika watu wa elimu, lakini wanasema baadhi ya maneno sivyo ndivyo. Si kwa jingine, ni kwa sababu wamekosa maadili. Hivyo basi kina mama ambao ndio wenye nafasi kubwa ya kuweza kuchangia mchango mkubwa katika kuadilisha watoto wetu, hasa kwa sasa, kina mama kama watakuwa wako nyuma katika kuwaadilisha watoto, basi upotevu wa watoto utakuwa ni mkubwa sana zaidi kuliko wakati mwingine wote. Hivyo basi mafundisho haya lazima tuhakikishe kina mama wana nafasi kubwa ya kuyapata, ili sisi tunapokuwa kwenye zege huko, ingawa shughuli yenyewe ya zege imeingiliwa na mashine za kitaalamu zile sasa hivi, hata kupandisha zege tabu upati. Talikuta dude limekaa mtaani linapandisha yeye zege lipeleka peke yake lile. Lakini lazima tutakuwa na shughuli nyingine tu. Wao ndo walezi wa watoto wetu. Kwa hiyo walezi hawa lazima wawe wanacho cha kulelea, isije ikawa wananyonyesha kama anavyonyonyesha mbuzi mtaani. Maana mbuzi mtaani ananyonyesha wanawe, lakini baadaye anamwambia kupiga mswaki wale. Yaani mshamkuta mbuzi anamwambia mwanawe upige mswaki na maji usoni amkia halafu chamba hamna. Sasa hayo yote yanasimamiwa na kina mama. Kwa hiyo hata mtoto kujua kuamkia mkubwa, kazi ile mwenyewe mama. Kitoto kina nani kinauliza ujambo, sijambo, salama, lakini alafu kimenyamaza kimya. Sasa mama ambe we amkia chamo, na mwingine amo, kwa lahaja tofauti za Waarabu zile. Himyari wana lugha yao, wengine chamo, wengine amo, wengine nani. Kwa hiyo inabidi kusema kweli, lazima tuwape kipaumbele kina mama, alafu na sisi tuchukue nafasi yetu ya kuleta nyenzo zinazotakiwa. Panapo sukari, panapo mchele, ndio nyenzo zinazotakiwa zile. Unakwenda mahala katika baadhi ya madaris wameharamisha haram kata kata mwanafunzi kuinuka kwa ajili mwalimu kaingia. Niambieni, madrasa hiyo mnatarajia nini? Na walimu waliofanya hivyo katika baadhi ya madrasa zao wamevuna nini? Kama mnafuatilia matukio mtayapata yaliyowapata hivi sasa hivi. Unajuta. Rafiki yangu mmoja anaitwa Sheikh Talib Ahmad Abdallah, anaendesha madrasa kule Chamazi. Amelazimika kuweka katika mtaala wake kile kitabu ambacho nakumbuka kabisa baadhi ya wanafunzi wenzetu kule Madina walikuwa wanakisema kitabu kinachofundisha utwana, nacho ni Taalimul Mutaallim.
Lakini Sheikh Talib amelazimika kile kitabu kukitia katika mtaala wa shule yake, kinafundishwa kwa sababu kaona mambo yanavyokwenda ndivyo sivyo. Mtu anaitukana Taalimul Mutaallim, hapa ana kitabu cha Imamu Nawawi ambacho kinachozungumzia fadhila za hamalatil Quran. Maneno yenyewe ndio yale yale, kama yatapungua kidogo tu, huyu kazidisha, huyu kapunguza hapo, kapunguza hapo, lakini ndio ile. Ukisoma kitabu cha Al-Majmu' Sharh Al-Muhadhab, Imamu Nawawi kaeleza namna gani mwalimu anakuwa, mwanafunzi anakuwa, ni pale mwanzo pale. Ili mradi kuna adabu za mwanafunzi, kuna ahwali za mwalimu, mwalimu awe katika hali gani, ili mradi ipatikane nidhamu na utaratibu. Nimeambiwa na shekhe wangu Sheikh Khamis bin Said bin Khalfan katika uhai wake ameniambia kwamba kulikuwa na bwana amepewa kazi ya kusoma khutba ya Ijumaa, na amenisimulia hayo wakati akituanzisha tukhutubu Ijumaa msikiti ule wa Mtoni pale kwa Kabuma, tukhutubu Idi. Mimi na bwana mmoja anaitwa bwana mmoja wa Kisaramu Khalad, akatwambia nendeni mkasome, akakufundisheni namna ya kusoma khutba mzee Mtambo. Alikuwa imamu pale, anaswalisha Idi, alafu anakwenda Keko kuswalisha wafungwa. Sasa akatusimulia kisa, sema Unguja kuna mtu mmoja, hii khutba maisha yake alikuwa hawezi kwenda kuhutubu Ijumaa Ibn Nubata ila kwanza apite kwa shekhe wake, ile khutba ya leo iwe ya mwezi kadha ya mwezi kadha, lazima isome kwanza mbele ya shekhe, alafu ndo anakwenda kuhutubu. Wamekwenda shekhe kafa. Baada ya kufa shekhe, yule bwana ilikuwa haendi Ijumaa kwenda kuhutubu ila kwanza apite pale katika kabri ya shekhe, Anasoma pale ile khutba, halafu ndo anakwenda kuhutubu. Niambieni, kwa huu sunna wa sasa ukasome kwa marehemu, lakini watu hawakuyaokota hayo. Kuna watu waliopita. Imamu wetu Imamu Shafi'i radhiyallahu ta'ala anhu waardah, ametoka alikotoka kahamia Misri, na Misri alimsumbukia Imamu Laith ibn Saad akamsome. Bahati mbaya akamkuta Imamu Laith ameshakufa, akawakuta wanafunzi wa Imamu Malik Masri. Kaingia Imamu Shafi'i pale, kulikuwa almadhhabu said ni almalikia, lakini kuna Imamu Al-Layth. Imamu Shafi'i alisema kanionesheni kabri ilipo, siku kwenda kuizuru tu, kwenda kuifata ilmu ya Imamu Al-Layth ibn Saad. Baada ya muda watu wakamuona Imamu Shafi'i anazungumza masail kama alikuwepo wakati kana kwamba amemkuta Imamu Al-Layth ibn Saad. Sasa hayo ni mambo ya kiwalii tena, kwa maana kwamba alichokisumbukia kakipata, sikasumbukia ilmu kaipata. Maanake hakumsumbukia Imamu Laythi kama Imamu Laythi na jina lake au shakhsia yake, kamsumbukia kwa sababu ya elimu yake kaipata.
Hivyo ndivyo watu walivyoishi. Sasa na sisi tujitahidi tuishi kama walivyoishi hao, na tuwazoeshe watoto wetu waende waishi katika maisha hayo ya katika kusoma kwao, katika kusoma kwao. Sisi tulikuwa tunakaa pale mtoni, siku nyingine shekhe haji, lakini ilikuwa hatoki mtu, hatutoki mimi na wenzangu wote, lakini Shekhe Taha na nani wote tulikuwa hatutoki, kana kwamba shekhe yupo. Na ile hali siku hiyo bahati mbaya shekhe hakuja mpaka paadhiniwe, tunainuka katika halaka ile, sala imekimiwa, tunasali. Hivi sasa hivi pengine mwanafunzi anakupigia simu na asema oya upo? Kama upo aje kusoma, kama haupo unaona akafanya mengine. Lakini waliopita, nyinyi someni tu mtayakuta hayo. Waliopita walikuwa wanakaa mlangoni kwa shekhe, unaona hivyo, ile kugonga ule mlango hagongi mpaka aje mtu afungue. Huku ugonga mlango wa nyumba ya shekhe hagongi, ndio maana walipata. Lakini fakhalafa min ba'dihim, lau ingalikuwa khalafun angalau, lakini khalfun tilka hiya almushkila. Kwa hiyo nimechukua muda kidogo katika hili kwamba hakuna dini bila ya maadili, wala hakuna ibada bila ya maadili. Tunaweza tukafanya ibada, lakini kama haina maadili tutakuta habaa manthura. Wengine wanadhania kwamba kutukuza na kuheshimu ni kuabudu. Tafsiri yao ndio hiyo. Kumbe kutukuza ni kitu lazima, maana yake ni kuadhimisha. Kutukuza ni kitu kuadhimisha, ni lazima. Mungu amesema kwenye Qur'ani, waman yu'adhim sha'air Allah. Hii ni adabu, maadili tunafundishwa. Waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Na katika sha'air za Mwenyezi Mungu ni watu wa Mungu. Shekhe wako ni katika shaira miongoni mwa sha'airillah. Shekhe wako hasa akiwa shekhe hasa ni katika shaira min sha'airillah, ni alama ya kuabudiwa Mungu yule. Ikiwa huna heshima, humtukuzi, unaona tu hivi na hivi, basi unaweza ukajua kusoma lakini ukakosa kufahamu. Inawezekana ukajua kusoma lakini ikakufutu kufahamu. Na Qur'ani inakwambia rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Sasa hii fahamu ni riziki zaidi kuliko ile riziki ya kusoma, na ndio maana Ibilisi kasoma sana lakini imemkosa fahamu. Alipoambiwa sujudu, idh qala rabbuka lilmalaikati sujudu li adam fasajadu illa iblisa. Elimu inamwambia hivi, elimu sasa inamwambia la sujuda illa lillah, hakuna kusujudia ila nastahiki. Kasahau kwamba aliyeamrisha hapo ndio huyo Allah wenyewe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
فذكر إنما أنت مذكر، Lasta 'alaihim bimusaitir.